Simba na Yanga naziona performance zao msimu huu ziko ovyo kweli kwenye hatua ya sasa hivi ya mwanzo. Naona timu ziko chini kweli, sijui kwa sababu ya hiyo makocha ingetoka, lakini unaona wanavyocheza na hizi timu za ligi kuu ni kwa sababu kuna gap kubwa la utofauti wa ubora Yanga Simba wamelitengeneza na hizi timu. Lakini sasa nafikiria wanapokutana na timu zinazolingana ubora au wanatofautiana nao kidogo, naona kuna ugumu wa mechi wanaenda kukutana nao. Kwangu mimi ukiwaangalia wapinzani wa Yanga kwa mfano, unaona gari zishawaka, washachanganya. Alafu ukweli ambao inawezekana utakuwa mchungu kwa vipenzi wa Yanga na Simba, timu zao hazijawaka bado. Bado unaziona zinajikokota. Let's say leo unacheza mechi za kalba ile, mimi nafikiri yani Yanga Simba, yani whatever the case, ikitokea wasiwe na performance ya kuvutia uwanjani, lakini mimi naamini wanatakiwa wapate tu ushindi, kwa sababu ukiangalia timu zao bado hazijawa kwenye rhythm nzuri ambayo inakuonyesha kuna uwezekano timu ikawa bora. Leo hii mimi nikiangalia Yanga namuona Pacome Zouzoua, namuona Max Nzengeli kwenye eneo la ushambuliaji, ndio wachezaji ambao wana combination iliyomachua, yaani wale hata waamshe sasa hivi Pacome na Max wapange popote unapotaka wewe kule mbele, wana energy, wanajuana nafasi.
Yeah. Energy ipo.
Kwa mfano Pacome licha ya kujua position yake inamhitaji nini, nafasi yake anayocheza, lakini anajua nafasi anayocheza Max anatakiwa afanye nini, na anajua Max wakati gani anatakiwa kuwa wapi ili mimi nipige pasi. Na ndio maana kuna nyakati huwa unaona kwenye mechi zinaendelea, hata hii mechi ya mwisho hapa wanamfunga yule Silver Strikers, Max na Pacome Zouzoua, kuna muda walikuwa unaona wana combine katikati kuivunja ile Silver Strikers kwenye eneo la kiungo. Lakini sasa jiulize, Dube bado hayuko on form, lakini mchezaji ambaye ameshatengeneza huo muunganiko na Max na Pacome. Alafu ukishawatoa wachezaji watatu hawa, waangalie waliobaki sasa. Mwangalie Fenchikola, mwangalie Kua, mwangalie Edmund, bado unawaona wana struggle kuingia kwenye kasi walionayo wenzao kina Max. Alafu waangalie na hapa nyuma. Kwanza huku mbele sasa hivi Mzize kupata majeraha kwangu mimi nafikiri imekuwa disadvantage kwa Yanga. Mzize ni miongoni mwa wachezaji ambao aliweza kuwaelewa kina Pacome wanataka nini uwanjani. Yeye alishajua kwamba siko talented kama wale, lakini mimi ninachohitajika uwanjani niwe nina